Taarifa kutoka Mkurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu jijini Dodoma kwa vyombo vya habari inasema kwamba Tanzania yapata msaada wa euro milioni 425 kutoka Ulaya. Taarifa zaidi inasema kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata msaada wa euro milioni 425 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 1.15 kutoka Kamisheni ya Umoja wa Ulaya EC ili kugharamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Rais wa kamisheni hiyo Mheshimiwa Ursula von der Leyen ametangaza kiasi hicho cha msaada baada ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyekuwa ziarani huko nchini Ubelgiji. Fedha zilizotolewa zinatarajiwa kutumika katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo kwa kipindi cha miaka 3 ijayo hapa nchini Tanzania. Tanzania imebainisha kutumia euro milioni 180 sawa na shilingi bilioni 480 kwenye miradi mitatu ikiwemo ya kuimarisha mifumo ya kidijitali kwa gharama ya shilingi bilioni 92. Eneo lingine ni kuimarisha ustawi wa jamii ya Watanzania kwa kuzingatia usawa wa jinsia ambapo shilingi bilioni 284 zimekusudiwa kwa mradi huo. Lakini pia shilingi bilioni 197.3 zimetengwa kwa ajili ya kuimarisha miji au Green Cities, ambapo kwa awamu ya kwanza mikoa yatarajiwa kunufaika ni pamoja na Tanga, Mwanza na Pemba. Mheshimiwa von der Leyen amemfahamisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa Tanzania pia ni miongoni mwa nchi za Kiafrika zitakazonufaika na mpango mpya wa EU The Global Gateway Investment Package unaokusudiwa kukabiliana na changamoto ikiwemo ajira na kuimarisha huduma za afya, elimu na uchumi wa buluu. Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kushirikiana na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya EC kuainisha maeneo mengine ya kipaumbele kupitia mashauriano ya pande zote mbili baadaye ili msaada huo ulete ustawi wa maendeleo kwa Watanzania. Nia Media inatoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake ambazo imekuwa ikifanya kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wake. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia channel yetu ya Nia Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Nia Media TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.